Ebana, kuna usemi usemao ya kwamba hakuna kitu kinachoweza kutenganisha upendo kati ya mama pamoja na mtoto. Ebana, hii ni kweli, kwani humu kutana na mwanamama anayejulikana kwa jina la Karla. Mama huyu baada ya mwanaye kuweza kuchukuliwa na watu wasiojulikana, ebana, hapa ikambidi kuweza kuingia mzigoni kuifanya kazi ya kuweza kumtafuta mwanaye kwa udi na uvumba. Lakini pindi alipoona mambo yamezidi kuwa magumu, alielekea mpaka kwenye kituo cha polisi kwa ajili ya kwenda kutoa mashtaka ili aweze kusaidiwa kwenda kutafutiwa mtoto wake. Lakini baada ya kuweza kufika hapa na kukuta kulikuwa kuna kesi nyingi kama zake, ebana, mama huyu akaamua kuingia tena mzigoni kwenda kumtafuta mtoto wake Frank. Ebana, je, mama huyu atafanikiwa kuweza kumpata mtoto wake? Kitasa kinakwenda kwa jina la Kidnap. Na filamu yetu inaanza kwa waitress mmoja ambaye alikuwa anatambulika kwa jina la Karla. Ebana, bibia huyu alikuwa ni single mother. Bibia huyu alikuwa anaishi yeye pamoja na mtoto wake aliyekuwa anatambulika kwa jina la Frank. Ebana, na leo hii baada ya kuweza kumaliza shift yake aliondoka yeye pamoja na mwanaye kuelekea katika paki moja ama sehemu ya michezo kwa ajili ya kwenda kuenjoy maisha kidogo. Bwana, baada ya kuweza kufika hapa na kucheza michezo kadhaa, mama huyu kipindi ambacho alikuwa ameweza kutulia yeye pamoja na mwanaye akiangalia show, bwana, ghafla aliweza kupigiwa simu na wakili wake. Hapa ikambidi kuweza kuondoka lile eneo na kwenda kuipokea ile simu. Wakili huyu siku hii ya leo alikuwa anamuelezea vitu ambavyo vilikuwa vinahitajika ili upewaji wa talaka kutoka kwa mumewe wa zamani uweze kukamilika. Lakini mama huyu baada ya kuweza kumaliza kuongea na simu na kurudi sehemu ambapo alipokuwa mtoto wake Frank, ebwana, kwa mshangao mkubwa alimkuta mtoto wake hayupo. Hapa akaanza kupagawa na kumtafuta huku na kule, huku akiita jina lake. Lakini baada ya kuweza kuzunguka huku na kule, bwana, alifanikiwa kuweza kukutana na toi. Toi hili ambalo mwanaye huwa analitumia sana kuweza kurekodia sauti. Mama huyu aliweza kulichukua na baada ya kuweza kuzunguka huku na kule, huku akiwa amepagawa, ebwana, kwa bahati nzuri alifanikiwa kuweza kumuona mwanaye akivutwa na mama mmoja wa Kiingereza kuingizwa kwenye gari. Karla hapa akaweza kuondoka mkuku mkuku akikimbiza lile gari, lakini pia akaweza kutumia hata njia kuweza kuning'inia katika lile gari ili angalau aweze kumsaidia mwanaye pasina mafanikio yoyote. Bwana, hapa bibi huyu mkuku mkuku baada ya kuweza kuanguka kwenye lile gari na kuinuka, alielekea mpaka kwenye gari lake, lakini katika hizi harakati pasina kujua, bwana, bibi huyu aliweza kuiangusha simu, lakini hapa bwana akaanza kuifukuzia ile gari ya wale watu ambao walikuwa wamembeba mtoto wake. Na hakika bwana alikuwa ni vurugu mechi katikati ya huu mji, kwani hapa mama huyu hakuweza kukubali kabisa kukaa mbali na hili gari. Hawa waungwana baada ya kuweza kuona mambo yamezidi kuwa magumu, kwani kila kona ambayo alikuwa anakatisha huyu mama alikuwa yupo kwa nyuma, hapo akaamua kuanza kumtegea mitego mama huyu ili aweze kuanguka, lakini mitego yao haikuweza kufanikiwa, na licha hata kuweza kumtegea tairi la gari, ebwana, mama huyu Karla alifanikiwa kuweza kutoboa. Na hawa waungwana walivyoiona hii hali, ebwana, akaanza kumtishia huyu mama ya kwamba endapo akiendelea kuwafuata basi hawa waungwana ataweza kumfanyia kitu kibaya mtaalamu wetu Frank. Hivyo mama huyu akaambiwa ya kwamba aweze kupita njia yake nyingine tofauti na yao. Mama huyu kwa upendo wa mwanaye hapa aliweza kutii na kuweza kufanya kama hivyo alivyoweza kuambiwa. Lakini baada ya kuweza kutembea mbele kidogo, mama huyu aliendelea kuwafuatilia kwa nyuma taratibu, na kwa bahati nzuri bwana, baada ya kuweza kufika umbali mrefu kidogo, hapa alionekana askari polisi mmoja wa patrol, ambapo hapa bibi huyu akawa anajaribu kuweza kupata msaada, lakini huyu mwamba kufanikiwa kuweza kumpatia msaada bibi huyu, sababu hao waungwana waliweza kumuwahi na kumfanyia kitu kibaya ambacho kilikuwa hakielezeki. Bwana, baada ya kuweza kufika mbele kidogo, hawa waungwana waliweza kusimamisha gari na hapa akaweza kutoka mwamba mmoja wa kiume. Baada ya kuweza kutoka, bibi huyu aliweza kumpatia waleti yake na akamwambia kwamba kama alikuwa anahitaji fedha basi atampatia chochote ambacho anakihitaji, lakini aweze kumwachia mtoto wake. Huyu mwamba alivyokuwa anaonekana kama vile anahitaji kuweza kumdhuru huyu bibie, aliweza kuingia kwenye gari na kuweza kulirudisha nyuma kwa kasi, kitu ambacho kikamfanya huyu mwamba kuweza kurudi katika gari lake. Lakini baada ya yeye kuweza kurudi, aliweza kushuka mwanamama mmoja wa Kiingereza. Mama huyu baada ya kuweza kufika kwenye gari la bibie Karla aliweza kumgongea kioo ili aweze kufungua mlango, na bibie Karla baada ya kuweza kufungua mlango na huyu mama kuingia ndani, Ndani alimwambia kwamba kama anahitaji kuweza kumpata mtoto wake basi aweze kuwapatia kiasi cha fedha za Kimarekani dola 10,000. Lakini pia bibie huyu tunafahamu jina lake hapa alikuwa anatambulika kwa jina la Mago, ambapo hapa akaendelea akamwambia ya kwamba kama unahitaji kumpata mwanao basi lifuate hilo gari taratibu. Bibie Karla alianza kulifuatilia lile gari taratibu, lakini baada ya kuweza kutembea umbali mrefu kidogo na kufika katika tano ambayo ilikuwa na giza kidogo, bwana bibie huyu Mago akamgeuka bibie Karla na akawa anahitaji kuweza kufanya kitu kibaya, lakini Karla bwana alifanikiwa kuweza kumshinda huyu bibie na kumtoa ndani ya lile gari. Na baada ya kuweza kufika mbele kidogo mwisho wa tano, Karla aliweza kusimamisha lile gari na kulivaa shati ambalo alikuwa kalivaa bibie Mago, ambapo hapa mbele kidogo kulikuwa kuna lile gari ambalo alikuwepo yule mtaalamu mwingine, na kwa kuwa hapa alikuwa anasubiri kuweza kuruhusiwa na bibie Mago, hivyo hapa bibie Karla aliweza kunyosha mkono wake ambao ulikuwa na lile shati la bibie Mago na kuweza kumnyoshea ishara huyu mwamba ya kwamba aweze kuendelea na safari. Mtaalam baada ya kuweza kuendelea na safari, bwana bibie Karla naye akawa anaendelea kumfuata kwa nyuma taratibu, lakini baada ya kuweza kufika umbali mrefu kidogo aligundua aliyekuwepo ndani ya lile gari alikuwa si Mago bali alikuwa ni bibie Karla. Hapa akatishia kumfanya kitu kibaya mtaalamu wetu Frankie, hivyo hapa ikamlazimu bibie Karla aweze kumwacha huyu mwamba aweze kuendelea na safari, lakini Karla kuweza kubaki nyuma, kwani hapa naye akaanza kuondoka taratibu huku akifuata ile njia ambayo aliliona lile gari lilikuwa linaelekea. Na baada ya kwenda mbele kidogo, bwana alifanikiwa kuweza kufika sehemu moja ambapo kulikuwa kuna foleni ya kutosha. Bibie huyu ilimbidi aweze kupita sehemu ambapo kulikuwa kuna njia rasmi, na baada ya kuweza kufika mbele kidogo, bwana alifanikiwa kuweza kuikuta ile gari ambayo aliyokuwepo yule mtaalam pamoja na mtaalamu wetu Frank. Na baada ya bibie Karla kuweza kuwauliza hawa waungwana ambao walikuwa wanatoa huduma hii sehemu ambapo kunaonekana kuna jambo ambalo lilikuwa limetokea, alielekezwa njia ambayo yule mwamba pamoja na Frank walikuwa wameelekea, lakini pia alielekezwa sehemu ambapo kulikuwa kuna kituo cha polisi. Hivyo Karla safari yake ya kwanza ilimpeleka mpaka kwenye kituo cha polisi, na baada ya kuweza kufika hapa na kuweza kutoa ripoti, mama huyu akawa anahitaji kuweza kumpigia simu mumewe wa zamani na kuweza kumpatia hizi taarifa, na kwa kuwa kipindi hiki mumewe alikuwa apokei simu, hivyo hapa huyu mama akaamua kuweza kuacha voice note. Lakini kipindi ambacho alikuwa anaendelea kuongea na ile simu, bwana, baada ya kuweza kuangalia kwenye bodi ambayo ilikuwepo hapa kituoni, aligundua kwamba kulikuwa kuna kesi nyingi kama za kwake ambazo zilikuwa bado hazijaweza kupatiwa utatuzi. Bwana, kitu hiki kikamfanya bibi huyu Karla kuweza kuamua kuondoka hili eneo na kwenda kuifanya kazi hii yeye mwenyewe, kwani hapa alitambua kabisa hakuna msaada wowote ambao ataweza kupata. Na baada ya kuweza kuzunguka huku na kule pale mjini, bwana alifanikiwa kuweza kumuona yule mwamba pamoja na Frank wakiwa ndani ya gari moja akijaribu kuondoka hili eneo. Bibi huyu hapa akaanza kulifukuzia tena kwa mara nyingine hili gari. Bwana, huyu bibi alijitahidi sana kuweza kulikimbiza hili gari ambalo kwa sasa lilikuwa linaelekea sehemu moja ambapo kulikuwa ni pembeni kabisa ya mji. Na baada ya kuweza kutembea kwa umbali mrefu kidogo, bwana, kwa bahati mbaya gari ya bibi Karla inaishiwa mafuta na kuweza kuzima katikati ya msitu. Hapa gari ya yule mtaalamu ikaendelea na safari, lakini huyu bibia aliamua kuweza kushuka ndani ya gari lake na kuanza kukimbia kwa mguu. Na baada ya kuweza kufika mbele kidogo, bwana, kuna gari moja ambalo liliweza kufika pale, na kipindi ambacho bibia huyu alikuwa anajaribu kuweza kuomba msaada kwa huyu mwamba ili aweze kuelekea ile sehemu ambapo lile gari la yule mtaalamu limeweza kuelekea, bwana, ghafla aliweza kuvamiwa na lile gari la yule mtaalamu. Hapa huyu mtoa msaada, bwana, tunampoteza, lakini huyu bibie akaanza kupambana na huyu mwamba, ambapo hapa alifanikiwa kuweza kumshinda baada ya kuweza kumshikilia mkono na kuliondoa gari lake mkuku mkuku ambalo lilienda kumpigiza huyu mwamba kwenye mti. Na hapa bibie huyu Karla anapata fursa kuweza kufungua wallet ya huyu mwamba na kuweza kufanikiwa kufahamu address ya sehemu ambapo huyu mwamba alikuwa anaishi. Karla alifanikiwa kuweza kufika mpaka ile sehemu ambapo alikuwa anaishi huyu mtaalam, na baada ya kuweza kufika hapa alifanikiwa kuweza kusikia sauti ya bibie Mago ambaye alikuwa anaongea na simu akisema ya kwamba kwa sasa tumeweza kuongeza dau la yule mtoto wa kiume sababu mama yake anasumbua sana. Mago baada ya kuweza kumaliza kuongea na simu na kuondoka lile eneo, bwana, hapa bibie huyu Karla alifanikiwa kuweza kuitumia ile simu na kuweza Piga kwenye kituo cha polisi na kuweza kuwapatia taarifa hizi, lakini pia kuweza kuwatajia location ni sehemu gani ambapo wanapatikana. Karla baada ya kuweza kuzunguka huku na kule ndani ya hili eneo, bwana, alielekea sehemu moja ambapo kulikuwa kuna ban, na baada ya kuweza kuingia humu ndani, bwana, alifanikiwa kuweza kumuona mwanaye Frank akiwa yupo juu ya dari. Hapa kwa kuweza kutumia chepe alifanikiwa kuweza kukata bomba ambalo lilikuwa linazuia hii sehemu na kufanikiwa kuweza kumtoa mwanaye. Lakini pia sehemu hii kulikuwa kuna watoto wengine wa kike ambao hapa aliweza kuahidi ya kwamba atarudi kuweza kuwasaidia. Bwana, bibie Karla mkuku mkuku akawa anaondoka hili eneo pamoja na mtoto wake Frank. Mago naye hakuwa mbali, kwani hapa yeye pamoja na mbwa wake wakaanza kuwafukuzia hawa waungwana. Lakini bibie Mago baada ya kuweza kufika pembezoni mwa mto aliweza kuingia mle ndani yeye pamoja na mwanaye na kuweza kujificha, na hapa aliweza kumvizia bibie Mago na kuweza kumzamisha ndani ya yale maji, na kwa uzito wa bibie huyu Mago, lakini pia kutokujua kuogelea kwake, bwana, hii ikaweza kumpatia faida bibie Karla na kuweza kumshinda bibie huyu Mago ndani ya haya maji. Bwana, baada ya muda kidogo maskari polisi waliweza kufika na kuweza kuwaokoa wale watoto wengine, lakini pia bibie Mago hapa aliweza kutajwa kuwa ni shujaa kwa kitendo alichoweza kukifanya cha kuweza kuwafuatilia hao waungwana na kufanikiwa kuweza kumkomboa mwanaye, lakini pia kuweza kusaidia maisha ya hawa mabinti wawili. Bwana, ninaweza kusema ya kwamba usicheze na upendo wa mama kwa mtoto wake hata kidogo. Hapa ndo tunafika mwisho wa kitasa chetu, lakini kama umependa video hii usisahau kushare, kulike na kusubscribe ili kuwa mwanafamilia kupata vigongo vikali kila siku.